Hapa ni maeneo ya airport. Unakaribia kwenda kama unaelekea Gongo la Mboto. Tumefika hapa J&R Mtita TV leo kuongea na wadau wana nini cha kutuambia haswa. Kubwa zaidi ni kuelekea ilikuwa ni mchezo wa jana kati ya Yanga na Coast ambao ulikuwa ni mchezo wa kuvutia, mchezo ambao haujawahi kutokea. Vuta ni kuvute, 3-3 mpaka dakika ya 130. Karibu katika meza ya magazeti, na hii ni asubuhi na mimi ni Furaha, na kama kawaida niko tayari kukutana na wadau kuongea nao kuhusiana na masuala mbalimbali ya michezo, haswa mchezo wa jana. Nikiangalia gazeti moja hapa la Mwananchi, ili hapa limeandika wamebana wameachia, Yanga yatoa ndoo nyingine kibabe, Coast walibana tu lakini wakapigwa tu. Umeliona gazeti yangu?
Niliona vizuri sana.
Lishike. Msoma hapo.
Wamebana, wameachia.
Mchezo wa jana, si ndio? Moja kwa moja ili niongelee mchezo wa jana.
Ni kweli.
Hebu niambie kwanza mchezo wa jana ulikuwaje kwa upande wako?
Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri. Coastal wameonyesha upinzani wa kutosha kwa sababu fainali inabaki kuwa fainali.
Ndio.
Hauwezi kuidharau fainali kwa sababu fainali lazima iwe na hadhi ya fainali. Na ni ukweli Coastal wameonyesha ukomavu katika hilo. Kwa hiyo kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri.
Mpaka timu zinaenda dakika 100, dakika 115. Unadhani labda Coast waliwawin sana Yanga sehemu gani mpaka Yanga wakifunga wao wanarudisha?
Kiukweli Coastal kwa sababu ile mechi walikuwa wameipania, ina maana walichokuwa wanakifanya wao, yani walifunguka kiukweli, walifunguka. Hawakutaka kuzuia, wangezuia na maana wangeweza kupoteza ule mchezo kwa sababu wangekuwa kama vile wangekuwa wamekaribisha mashambulizi mengi sana kwao, lakini kwa sababu wao walichokifanya kufunguka, ni kweli walipa wakati mgumu sana Yanga.
Vipi?
Salama kwema.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Azizi Mkondoa.
Azizi Mkondola. Nadhani umeangalia mchezo wa jana vizuri sana.
Ndio.
Niambie, Yanga wamechukua tena ubingwa wa Azam Federation Cup. Unadhani nini, ni kwa nini Yanga msimu huu amekuwa bora zaidi?
Kulingana na kujipanga kwao ndicho kilichowapa mafanikio. Maana unapojipanga vizuri ndio unapotaka kutarajia kupata mafanikio. Lakini kama hujajiandaa vizuri kama hivyo wengine waliokosa ndio kulingana na kujipanga.
Kina nani hao walokosa?
Kwa mfano kama Simba, Azam na hizo timu zingine.
Azam wana miundombinu mizuri, wana pesa, wana kila kitu, lakini unahisi wanakwama wapi?
Pesa inaweza ikawepo pesa lakini bado hujaitendea, yani hujaifanya iwe pesa vizuri kwenye kuitengeneza timu. Unajua hicho ndio kinachochanganya. Unaweza kawa na pesa lakini bado isiweze kufanya ikafanya vizuri. Pesa yako bado haiwezi kucheza mpira. Na kia utafuta wachezaji waliokuwa bora wazuri zaidi ndio waweze kuleta mafanikio.
Unaionaje ligi ya NBC kwa msimu ujao?
Kama wanaendelea kama walivyoanza msimu huu, na hisi ligi itakuwa nzuri zaidi kwa sababu inawezekana wakaongeza tena miundombinu mingine, maana hiyo sasa hivi labda kuna maeneo wameona labda shida, wanaweza kaongeza tena sehemu nyingine zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuangalia na wanaendelea kutugea support kulingana na ligi iliyopita ilikuwa ni pesa ndogo, lakini hawa jamaa sasa hivi wamekuja kikubwa zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea tu.
Mwananchi leo atashuka hapa airport baadaye baadaye kidogo, unajiandaa kumpokea?
Kwa sababu niko kazini, kwa sababu na nipo karibu na airport, basi nitawaona wakipita, lakini sio kwamba nitaondoka kwenda kule nikawapokea, hiyo nakataa.
Salama.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Umeona mambo ya fainali hayo?
Nimeona.
Wewe timu gani kwanza kabla tujaenda mbali?
Mimi mnyama.
Mbona ndio maana unaongea kinyonge? Pole bwana.
Nimeumia sana. Asante.
Umeumia kivipi? Nasikia jana ulikuwa unawashabikia Coast. Kweli?
Ndio.
Sasa kwa nini? Kwa nini usiwe upande wa mtani?
Sitaki.
Lakini Coast jana ameonekana kumsumbua sana mtani.
Kamsumbua sana.
Lakini mwisho wa siku mtani kachukua.
Kwa mbinde sana.
Kwa mbinde. Lakini na wewe mwaka jana si ulichukua?
Ndio.
Kwa hiyo kutesa kwa zamu.
Sawa sawa. Nashukuru.
Kwa unakupa mzee, mbona unacheka? Unacheka, mbona unacheka?
Anacheka mtu wa Simba anapoongea.
Kwa nini?
Kwa sababu Simba itucheka sana. Kipindi kile watucheka kwamba si Yanga tunaomba, lakini timu yetu sasa hivi iko vizuri sana.
Mateso sasa basi.
Sasa kwa sababu gani Coast jana walicheza vizuri. Naona mimi na Yanga vitubeba kwa sababu Yanga timu kubwa na wachezaji wengi mmoja mmoja wana uwezo na kubadilisha matokeo yale. Ila tunashukuru tumechukua kombe na tujipange kwenye mashindano ya CAF.
Kwa jana kile kipresha pressure kilikuwepo, si ndio?
Pressure ilikuwepo. Coast timu nzuri sana. Hata kwenye ligi mechi ya kwanza tuliwafunga goli 2 kwao kule. Coast wana uwezo. Wameonyesha kwamba timu nzuri ambayo imeandaliwa vizuri na kocha mzuri.
Unamzungumziaje Sopo ambaye jana amepiga hat-trick mabao matatu?
Anacheza kwa 100% kwa mchezaji mzuri, yani kwa kiwango cha hali ya juu sana. So mchezaji mmoja mzuri sana. Katuzuia sana Yanga jana. Mimi mwenyewe Yanga. Katusumbua sana Yanga. Na goli ile la pili nafikiri au la tatu alipiga mpira ukadunda kwenye umepiga alizo ukaingia ndani. Goli moja zuri sana. Na goli la kwanza lile.
Vipi performance ya Faisal Salum Feito?
Faisal mchezaji mzuri sana. Faisal yuko vizuri. Faisal mzuri sana, mchezaji mzuri sana.
Na unadhani katika hizi tunza za TFF anaweza akapata?
Faisal anaweza akachukua na nafikiri na nani na huyu mtoto mwingine alitoka Kibangala na mwingine alitoka Azam yule Shwaboy. Yule kaya mkuja kuleta buai mkubwa sana Yanga. Katikati kwa upande wa midfield.
Kwa hiyo kiungo bora, kwa sababu tuzo ya kiungo bora pale kuna Fei, kuna Bangala, kuna Sure Boy, wote wametoka timu moja.
Na hapo sasa nategemea kula za viongozi bora pia kuna nani atakuwa mchezaji bora. Mimi kwa mtazamo wangu namuona Kibangala mzuri sana katikati pale.
Yaani Kibangala.
Na mimi Kibangala wanapenda mzee kutoa kazi chafu.
Haya bwana. Asante sana. Bwana, ilikuwa ni meza ya magazeti kutoka hapa maeneo ya airport karibia na Gongo la Mboto. Wadau wa leo nao wametapika vya kutosha kuhusiana na mchezo ambao ulikuwa umechezwa jana kati ya Yanga dhidi ya Coast. Sisi ni J&R Mtita TV, tutajiunga nawe muda si mrefu kwa matukio mengine. Asante na karibu.